Allaha yatubu alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Lakini mwenye kutubia baada ya dhulma yake na akatenda wema, basi Mwenyezi Mungu atapokea toba yake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Alam ta'lam anna Allaha lahu mulku as-samawati wal ard yu'adhibu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Je, hujui ya kwamba Mwenyezi Mungu ana ufalme wa mbingu na ardhi? Humwadhibu amtakaye anapomkosa na humsamehe amtakaye anaporejea. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye uweza juu ya kila kitu. Ya ayuha ar-rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna biafwahihim wa lam tu'min qulubuhum ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Ewe Mtume, wasikuhuzunishe wale wafanyao haraka kukufuru miongoni mwa wale wanaosema kwa vinywa vyao tumeamini, hali nyoyo zao haziamini, na miongoni mwa Mayahudi wanaokuja kusikiliza unaoyasema kwa ajili wakaseme uongo, wanaokuja kusikiliza kwa ajili ya watu wengine wasiokufikia, wale wakubwa wao ambao huyabadilisha maneno ya Taurati baada ya kuwa mahali pake, ambao wanasema kuambia hao wafuasi wao, mkipewa na Muhammad haya tunayowaambia basi yashikeni, na msipopewa haya jihadharini. Na mtu ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumtia mtihanini, huwezi kumpatia mbele ya Mwenyezi Mungu chochote. Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu hataki kuzitakasa nyoyo zao, kwa kuwa wenyewe hawana raghba. Watakuwa na fedheha duniani na katika akhera watakuwa na adhabu kubwa. Sammauna lilkadhibi akaluna lissuht fa in ja'uka fahkum bainahum au a'rid anhum wa in tu'rid anhum falan yadhurruka shay'a wa in hakamta fahkum bainahum bilqist inna Allaha yuhibbul muqsitin. Wasikiao uongo walao haramu, basi wakikujia wahukumu baina yao au jipuuze nao, na ukijipuuza nao basi wao hawatakudhuru chochote, na ukiwahukumu basi toa hukumu baina yao kwa uadilifu. Bila shaka Mwenyezi Mungu anawapenda waadilifu. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. Na watakuwekaje wewe kuwa hakimu nao wanayo Taurati yenye hukumu za Mwenyezi Mungu, kisha baada ya hayo wanakengeuka unapowahukumu, na hao si wenye kuamini lolote, basi tu wanafanya hadaa. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Hakika tuliteremsha Taurati yenye uongozi na nuru, ambayo kwayo manabii waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu waliwahukumu Mayahudi, na watawa na maulamaa pia walihukumu kwa hiyo Taurati, kwa sababu walitakiwa kuhifadhi kitabu hicho cha Mwenyezi Mungu, nao walikuwa mashahidi juu yake. Basi nyinyi Waislamu msiwaogope watu, bali niogopeni mimi, wala msibadilishe aya zangu kwa thamani chache ya duniani. Na wasiohukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndio makafiri. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Na humo katika Taurati tuliwaandikia ya kwamba mtu huuawa kwa mtu, na jicho hutofolewa kwa jicho, na pua hukatwa kwa pua, na sikio humeguliwa kwa sikio, na jino hung'olewa kwa jino, na itakuwa kulipizwa kisasi katika kutiana majeraha. Lakini atakayesamehe basi itakuwa kafara kwake. Na wasiohukumu kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndio madhalimu. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. Na tukawafuatishia mitume hiyo Isa bin Maryam kuyahakikisha yaliyokuwa kabla yake katika Taurati, na tukampa Injili iliyomo ndani yake uongozi na nuru na isadikishayo yaliyokuwa kabla yake katika Taurati, na uongozi na mawaidha kwa wamchao Mwenyezi Mungu. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. Watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiohukumu kwa kufuata yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndio maasi. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات Ila Allahi marji'ukum